Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. By the way, unafahamu kwamba siku ya juzi ya Septemba 24 2020, bana Star Ali Saleh Kiba of course alirelease chupa lake jipya linalokwenda kwa jina la Mediocra, moja ya chupa ambalo kiukweli limepata mapokezi makubwa sana kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni chupa ambalo watu wengi of course wamemsifia mtu mzima Ali Saleh Kiba kwa aina ya muziki ambao ameufanya mle ndani. Lakini mpaka this time ninavyokuambia, ripoti za mtaani zinadai ya kwamba ni chupa ambalo limepokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu ukipita kwenye vibanda lakini pia sehemu kadha wa kadha ndani ya jiji la Dar es Salaam, bana chupa hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba of course limekuwa likichezwa ile kinoma noma, kuashiria kwamba ni moja ngoma ambayo kiukweli imepata mapokezi mengi sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, by the way, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Kiba ni kwamba mpaka this time ninavyokusogezea mchongo huu ni kwamba ngoma hii ya Mediocra mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, bana inashika nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania. By the way, unafahamu kwamba ndani ya wiki moja ngoma ya Zuchu inayokwenda kwa jina la Cheche aliyomshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz ndo ngoma ambayo ilikuwa imesimama nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania ndani ya wiki moja. Lakini by the way, tangu ngoma mtu mzima Ali Saleh Kiba ilipoachiwa mnamo Septemba 24, of course haikufanikiwa kusimama kwenye trending tab kusimama nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia siku ya leo ambayo ni siku ya pili ya ngoma hii tangu ilipoachiwa official, of course imefanikiwa kwenda mpaka nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania. So mpaka this time ninavyokuambia, ngoma hii ya Mediocra mtu mzima Ali Saleh Kiba of course inashika nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Bana, hiyo ndo good news ambayo mimi niliona sio poa kama itapita bila kukusogezea wewe shabiki ambaye umekuwa ukimsupport mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, lakini pia umekuwa ukisupport muziki mzuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na by the way, unafahamu kwamba tangu chupa hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba lilipoachiwa, of course tulimuona mtu mzima Diamondplatnumz ambaye ni hasimu mkubwa wa mtu mzima Ali Saleh Kiba akiposti ngoma ya Cheche ya mtu mzima Zuchu alomshirikisha bosi wake ambaye ni Diamondplatnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. By the way, ilikuwa ni promotion ambayo anaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba ngoma hii ya Zuchu of course inatazamwa kwa kasi zaidi. Na by the way, unafahamu kwamba kuna ushindani mkubwa uliopo kati ya hizi timu mbili, speak about Team Kiba lakini pia Team Mondi. So baada ya mtu mzima Ali Saleh Kiba kuachia chupa lake jipya ili, by the way bana, mashabiki wa mtu mzima Diamond nikimaanisha team Mondi of course walikuwa kiview kwa kasi kuhakikisha kwamba ngoma ya Cheche ya mtu mzima Zuchu featuring Diamondplatnumz inaendelea kusimama pale kwenye nafasi ya kwanza kwa design fulani, ili Ali kama Ali asifanikiwe kuweza kuitoa ngoma hiyo pale katika trending tab nchini Tanzania, au sio? Lakini Team Kiba of course wamefanya jitihada za juu chini kuhakikisha kwamba ngoma hii ya mtu mzima Ali Saleh Kiba of course inasimama mpaka nafasi ya kwanza. Na by the way tunaona kwamba ukipita kwenye peji kadha wa kadha za wale mashabiki wakubwa mtu mzima Ali Saleh Kiba, moja ya vitu ambavyo wao walikuwa wakizungumzia ni kuhakikisha kwamba ngoma hii ya Mediocra mtu mzima Ali Saleh Kiba inasimama mpaka nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania, kitu ambacho mpaka this time ninavyokuambia wamefanikiwa. Lakini mpaka this time ngoma mtu mzima Ali Saleh Kiba ina siku mbili katika mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye platform zote za kuuzia muziki duniani. Na kule YouTube mpaka this time tayari imefikisha watazamaji zaidi ya 700,000, ikikimbilia views 800,000 within 2 days. So huenda leo mpaka kufikia kesho ikawa tayari imeshafikisha watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube, nikimaanisha kwamba huenda ngoma hii ikafikisha views milioni 1 ndani ya siku mbili.
Na by the way unafahamu kwamba miongoni mwa mashairi ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba ameimba kwenye ngoma hii, bila shaka watu wanadai kwamba ni vijembe ambavyo amevitupa kwa simu wake ambaye ni Diamondplatnumz, lakini pia akamgusia mtoto naweza nikasema kwamba akamgusia kijana mpya ambaye this time na pia anatengeneza utawala wake kwenye industry ya muziki Bongo Flava. Speak about mtu mzima Harmonize Cake on the Boy. By the way unafahamu kwamba Harmonize design fulani kama alimchokoza mtu mzima Ali Saleh Kiba kwa kuwa saini msanii Killy pamoja na msanii Cheed. By the way unafahamu kwamba Cheed na Killy ni wasanii ambao walikuwa pale Kings Music Records, lakini pia walikulia chini ya mikono ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, na mtu mzima Alikiba ndo mtu pekee ambaye alimtambulisha msanii Cheed kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini speak about Killy, Killy ni msanii ambaye alikuwa anafahamika since way back, lakini baada ya kwenda pale Kings Music Records bana akaenda kuongeza mashabiki, au sio? Sasa baada ya mtu mzima Harmonize kwenda kuwasaini wale vijana, na by the way unafahamu kwamba Killy na Cheed waliondoka pale Kings Music Records pasipo kufuata utaratibu ule ambao uko vizuri. By the way unafahamu hata mtu mzima Ali Saleh Kiba kupitia interview ambazo alizifanya anadai ya kwamba msanii Killy na Cheed walimshtukiza tu na kumwambia kwamba sisi tunajiondoa ndani ya lebo yako. So huenda ni kitu ambacho mtu mzima Ali Saleh Kiba of course hakufurahishwa nacho. So katika ngoma hii amewagusa watu wote, speak about Diamondplatnumz and speak about mtu mzima Harmonize. Na mpaka this time ninavyokuambia chupa hili ni la moto ile kinoma noma. Unaweza ukajua, unaweza ukasema kwamba huenda mimi nampa sifa sana mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini ukipita mtaani kama nilivyokuambia bana, ngoma hii inachezwa ile kinoma noma, design fulani ni mzigo ambao watu wengi wameupokea kwa mikono miwili, na hata maklabu mpaka this time ninavyokuambia watu design fulani wako wanaipiga ngoma hii na wanabang ile kinoma noma. Lakini pia kuna challenge nyingi ambazo mpaka this time zimeanzishwa kuhusiana na ngoma hili la Mediocra la mtu mzima Ali Saleh Kiba katika swala nzima la kufanya promotion, au sio? Na siku ya leo mtu mzima Ali Saleh Kiba majira fulani hivi ya jioni atakuwa anaongea na mashabiki zake kupitia mtandao wa TikTok, au sio? Official. By the way, ni kuna challenge ambayo of course anaenda kuitangaza official kwa ajili ya kufanya promotion ya chupa hili la Mediocra liweze kwenda viral zaidi, au sio? E bana, langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.